Anti, hongera kwa hili.
Thank you.
SwahiliFlix unaizungumziaje ikiwa imekuja kwa ajili yenu nyinyi wasanii?
Kiukweli kwanza ni kitu kikubwa sana. Unajua tulishapoteza ndoto, tulishapoteza matumaini yetu, lakini SwahiliFlix imekuja kama kutuinua upya, kutuonyesha kwamba no, nyinyi mna thamani na bado mnahitajika katika hii industry. So mi niseme tu kiukweli I'm so so happy.
Inakupa nguvu ya kuingiza movie nyingine kadhaa sokoni?
Of course. Yaani kwa sasa hivi hata ukiniambia niende production, yani sisikii uvivu tena kama ilivyokuwa mwanzo. Sababu tayari na uhakika hata kama sitasambaza huku, lakini kupitia online kazi itafanya vizuri. Yeah.
Sawa, kwa mna msanii mwingine anaweza akachukulia poa kama kawaida, kama ilivyozoeleka kwamba hii na yenyewe ni wauzaji wa hizi maybe ilishakujaga issue ya app ikashindikanaga. Vipi unaweza kumshawishi vipi kuhusiana na hii?
Kiukweli mi niseme tu uwaga najua kuwasoma watu, labda the way tunavyokaa chini na tukaongea kuhusu biashara, huwa naona hapa kuna biashara, hapa hamna biashara. So nimekaa na watu ambao wameleta Afrix kuanzia day one ambayo nimekaa nao mpaka sasa hivi ninavyoongea, mimi nishafanya nao biashara. Na sio tu kufanya nao biashara labda kwa maandishi au kwa maneno au kwa ndoto, hapana. Nimefanya nao biashara ile kwamba tumekubaliana hii kazi itaenda hivi, ndio kiasi gani, kiasi fulani, na unalipwa pesa yako na unaambiwa kwamba sasa tunaingia sokoni kufanya kazi. Na ni watu wachache sana ambao wamekuja wakiwa na mtiririko huo. Wengi wamekuwa wakija, tukiuza tutafanya hiki, tutafanya hiki, promises zinakuwa nyingi, then after hauwaoni tena. Lakini hao watu wamekuja kwamba wenyewe kama wenyewe wanajua kwamba nini wanafanya.
Okay, safi. Swala jingine tumeambiwa inafanana na Netflix. Yani utendaji wake kazi, japo hii ni SwahiliFlix, ile ilikuwa ni Netflix. Unaona tutafika kule ambapo Netflix imefika?
Mimi nahisi tumeshafika. Yaani kama kitu au kama zawadi unaambiwa bado kupokea tu, lakini imeshanunuliwa. Kwa sababu kila kitu kiko kwenye line, kilichobaki ni sisi kuwaambia wananchi kwamba nini ambacho tumewaandalia na kinawafikia vipi, lakini kila kitu kiko tayari.
SwahiliFlix imekuja kwa ajili yenu, unaizungumziaje?
It's good. Kwa ni maelezo nilivyosikia ni kwamba iko different na vitu vingine na inaangaza sana kwa ajili ya wasanii wa Bongo Movie kikubwa sana na Bongo Flava kwa ajili ya kuuza industry yetu ya kiujumla kiufupi. Na iko kwenye platform nzuri. So tunataka tuone kwa sababu mambo kama yalishakuwepo mengi, yalikuja yakapita yakaja yakapita, lakini sasa hivi tumeona kuna kitu kingine tena kipya kimekuja na leo ndo wamezindua. So mi nipo ni mwangaliaji na so nataka nione kweli Bongo Movie ina progress.
Okay. Kwanza kuwa part wa hii issue kwenye Swahili, unajisikiaje?
Nimejisikia faraja na furaha sana kwa sababu lengo kubwa ni kuinua sanaa yetu na ninaona kabisa mabadiliko yatakayotokea ndani ya sanaa. Kwa hiyo niko very happy kikweli.
Safi, inakupa nguvu ya kuingiza movie ngapi sokoni mwaka huu?
3 kama sikosei.
3. Na zote zitatoka mpaka tarehe ngapi au mpaka muda gani?
Watakavyoniambia hao. Yeah.
Wewe ni msanii na mmetajiwa faida ambazo mtapata nyinyi wasanii pamoja na wengine kiujumla, unazungumziaje?
Kwanza cha kwanza naweza nikasema nawashukuru sana kwa kuja, na pia napenda kusema wafanye kazi ilivyo, si wafanye kazi kidogo alafu waondoke, kwa sababu sisi mara nyingi tuna hiyo kitu ambayo watu wanakuja wanafanya kazi kwa muda mchache alafu wanaondoka, mwisho wa siku mwendelezo unakosekana. Lakini kwa wao, kwa kipindi ambacho tumeanza kufanya nao kazi before hii leo, kwa hiyo naweza kusema nawashukuru sana, na pia naomba waendelee kufanya kazi vizuri ili kurudisha sanaa yetu ilipofika iweze kurudi juu zaidi. Kwa sababu sisi kikubwa tunachohitaji ni wasambazaji. Kazi tunafanya, wafanya kazi wapo, vifaa vya kufanya kazi vipo, kila kitu kipo. Ila tunashindwa kufanya kazi zaidi kwa sababu ya wasambazaji ndio wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wawe na moyo wa kusambaza zaidi ili sisi tufanye kazi zaidi na kazi nzuri zaidi.
Safi sana. Wewe inakupa nguvu ya kuachilia movie ngapi mwaka huu?
Kiukweli kama nguvu ya kusambaza itaendelea hivi na watu tutawasupport vile vilivyo na Tanzania pia kwa ujumla, kwa sababu siwezi kujisemea mimi, na wasemea mashabiki wetu ambao ndio wanaonunua kazi zetu na watu mbalimbali kwa nchi mbalimbali, kwa sababu hii inanunua kwa nchi tofauti, si kama vile ilivyokuwa kwenye CD. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi yani kama itaendelea vizuri hata movie 4 kwa mwaka naweza nikatoa.
Safi sana. Na kila movie itakuwa na budget ya kuanzia bei gani ili iwe bora mpaka wenyewe ikubali?
Yeah. Inategemea na story. Kwa hiyo story yangu itakavyokuwa, kama ina budget fulani, kwa sababu nitakuwa na uhakika sehemu ya kupeleka, basi nitatumia, kwa sababu mimi napenda sana kufanya kazi, napenda kazi yangu ionekane, napenda kuburudisha fans wangu, napenda kuburudisha watu wengi kwenye kupenda kazi zetu. Kwa hiyo sitojali natumia shilingi ngapi, lakini napenda kazi yangu iweze kusambaa na iende mbali zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Tunaizungumzia SwahiliFlix ambayo inafanana utendaji kazi kama Netflix.
Yeah.
Wewe ni msanii umetajiwa faida, unaizungumziaje?
SwahiliFlix, hichi ni kitu kikubwa sana kwa sisi wasanii na tunaamini kitaleta mapinduzi katika industry yetu, kwa sababu game yetu kama sasa hivi wanasema imeshuka kidogo, lakini naamini kupitia SwahiliFlix italeta mabadiliko na wasanii tutaweza kupata kipato ambacho kitatufanya sisi tuweze kufanya mambo makubwa, filamu kubwa zenye kiwango ambacho kitaweza kuwafanya watu sasa waone kwamba sisi tunafanya kitu gani.
Safi. Kuna movie zilikuwepo ndani ukuzitoa ukiogopa soko, lakini kwa sababu SwahiliFlix imekuja utazitoa, na ziko ngapi?
Nina movie kama na movie mbili na tamthilia moja, na tayari zote nishazipeleka SwahiliFlix kwa sababu naamini ni mkombozi wa sisi wasanii na naamini itatusaidia sisi katika kutuvukisha stage moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hichi ndio kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo nitaka watu wote tusupport ili tuweze kuipa nguvu SwahiliFlix, tuweze sisi wasanii kunyanyuka na mambo yetu yakaenda vizuri.
Kuna msanii ajaje hapa ama hajasikia, lakini anaposikia atasema ndo yale yale zilikuja up watu ikawa haya na hivi. Unamshawishi vipi ili aamini kwamba SwahiliFlix haina mambo ya ujanja janja?
SwahiliFlix kwamba ni project ambayo imeanzishwa na watu matajiri, watu wana pesa, sio watu longolongo. Kwa hiyo binafsi tu nakushauri wewe ambaye uamini, amini kwamba SwahiliFlix ipo kwa ajili ya ukombozi, ipo kwa ajili ya sisi wasanii wa filamu na tasnia kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo cha ukweli na tunahitaji sisi tukisupport ili kiweze kutusogeza sisi mbali wasanii. Kwa hiyo wewe kama labda tu unapata kusikia kupitia watu wengine, jaribu kufuatilia ili uweze kupata details za uhakika kuweza kuijua SwahiliFlix ni kitu gani na wana lengo gani na sisi.
Shukuru sana mzee.
Appreciate bro.